Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amekuja kuzungumza neno kuhusiana na situation nzima ya Diamond kuingia katika promotion za jezi mpya. Hii ni new kit for 2024-2025 za timu ya Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia Yanga. Yanga bwana wameintroduce jezi zao mpya, ni jezi kali kusema ule ukweli. Ukizitazama tu mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mtu ambaye amedesign hivi vitu bwana ametisha, akatisha tena, yani ametisha to the maximum. So Diamond bwana ameonekana akiwa amevaa jezi hizo na ndiye official moja kati, yani ni moja kati ya watu ambao ni official katika swala zima la promotion za jezi hizo. Maana tumemwona Diamond juzi jana akiwa amevaa jezi hizo na akawa anacheza nyimbo baadhi kama vile Komasava ambayo ndo ngoma yake ambayo ina hiti sasa hivi hapa town. Lakini pia amefanya interview na wakina Ally Kamwe, ameelezea sababu ya yeye kuhamia Yanga, anaizungumziaje timu, anazungumziaje jezi na mafanikio ya klabu kwa ujumla na vitu vingine vingi ambavyo tulisha cover siku ya jana, kwamba Diamond aliweka wazi kabisa sababu ya yeye kuhamia Yanga bwana ni kwa sababu Yanga ni timu bora, ushindi. Yani ushindi ndio sababu ya yeye kuwa Yanga na sio Simba, kwa sababu kule Simba bwana Sports Club ameona kwamba ni kufeli kufeli mwanzo mwisho. Umeona bwana? So sisi tunaelewa. Sisi tunaelewa kabisa kwamba Diamond na Haji Manara ni marafiki, na sababu ya Diamond kuingia Yanga ni kutokana na kwamba wote Diamond alikuwa Simba. Umeona? Na sababu ya yeye kuwepo Simba ni kutokana na influence ambayo alikuwa nayo Haji Manara kwenye klabu hiyo, na Diamond ni rafiki wa Haji Manara, kwa hiyo ukaribu wao ndo kapelekea wao kuwa wote ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo Haji alivyohamia Yanga, Diamond naye akaona hakuna budi na yeye pia abaki Simba na nani, ikabidi na yeye pia ahamie Yanga. Hiyo ndo the main reason. Na yeye mwenyewe pia alizungumza hivyo kupitia moja kati ya sherehe za Haji Manara. Lakini this time around ni kwamba Diamond ametia sababu nyingine, ni kwamba ushindi pia ndo umemfanya ahamie huko. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika promotion, tukirudi kwenye promotion ya jezi mpya za Yanga, new kit hii ambayo Yanga imeamua kuintroduce kwa msimu ujao, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba jezi zina features ambazo zinaeleweka kabisa. Kuna maurembo fulani hivi kwenye mabega, lakini pia kuna logo ya timu ya Yanga ipo upande wa kushoto, lakini upande wa kulia huku kuna logo ya GSM ambayo ndo mdhamini wa timu. Katikati kuna kabendera fulani hivi cha Tanzania. Yaani kuna kabendera, yani kipande cha bendera ya Tanzania kimewekwa pale katikati kuonyesha uzalendo kwamba hii bwana ni klabu ya nchini Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima pia tutangaze taifa letu, which ni kitu kizuri. Pia kuna brandi ya betting SportPesa pia inaonekana katika jezi hizo kama wadhamini vile vile. Umeona? Kwa hiyo wadhamini ni wengi kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba mpira bwana ni biashara, na biashara yenyewe ndio hivyo, matangazo na matangazo ndo kama hayo ya wadhamini yanaingiza pia kipato katika club. So SportPesa ni kampuni ya kubeti. Sasa Diamond naye pia ana kampuni yake inaitwa Wasafi Bet. Umeona? Lakini sasa yeye kurepresent au kuvaa jezi ambayo ina promote kampuni nyingine ni kitu ambacho kinaonekana kama vile kiufundi hakijakaa sawa, ukizingatia kwamba na yeye naye pia ni mmiliki wa kampuni ya betting. Kwa hiyo inaonekana kama vile uweledi umekuwa ni mdogo, na hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. ABIKUBANGA ameimechisha hii na kitu ambacho alikifanya Alikiba mwaka uliopita. Alikiba yeye alivaa jezi, alitangaza kiti mpya za Simba, na kwenye jezi ya Alikiba bwana haikuwa na kampuni yoyote ile pale mbele. Yaani ilikuwa iko plain. Jinsi gani ambavyo Alikiba anazingatia brand yake, hakuvaa jezi ambayo ina promote kampuni yoyote ile, kwa sababu yeye hajalipwa kupromote hiyo kampuni, amelipwa kwa ajili tu ya kutengeneza wimbo wa Simba. The same thing applies pia, ndo hicho anachosuggest ABIKUBANGA kwamba Diamond naye pia ilitakiwa azingatie hilo, lakini kwenye upande wa branding hapo anakuwa amedondoka. Sijajua kama ina make sense, lakini ngoja kwanza umsikilize mwenyewe ABIKUBANGA, then tutaangalia wadau wana kipi cha kusema kuhusiana na mambo ambayo ABIKUBANGA ameyasema dhidi ya Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuonekana akiwa amevaa jezi hizo mpya za timu ya Dar es Salaam Young Africans. Msikilize hapa ABIKUBANGA, then tucheki maoni.
Kuna msanii amepewa dili na Zungu. Baada ya mzungu kurudi kwenye timu yake, kamvuta yule msanii. Kuna msanii amepewa dili na Zungu.
Baada ya mzungu kurudi kwenye timu yake, kamvuta yule msanii, kampa issue ya kutangaza jezi. Cha ajabu sasa, huyo msanii ana kampuni yake ya kubeti, lakini amevaa jezi ina brand nyingine ya kubeti. Yaani ukitaka kuona hivi vitu watu wanavifanya hapo wanajiita wasanii wakubwa, lakini uwezo wa kufikiria ni mdogo sana. Kipindi hicho cha King mwaka jana alivaa jezi ya Simba, lakini ilikuwa plain hapo. Umeshanielewa, haikuwa na tangazo lolote. Lakini mtu anajiita msanii mkubwa na ameposti kwenye akaunti yake, sio akaunti ya ile timu, ameposti yeye mwenyewe kwenye akaunti yake. Alafu unataka Derulo sijui akutagi, atakutagi mtu kama wewe. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza ABIKUBANGA kwa mujibu wa yeye jinsi ambavyo ameona hii situation, kwamba ameona kwamba haikuwa sahihi sana kwa Diamond akiwa kama ni mmiliki wa kampuni ya betting, alafu na yeye tena akavaa tena jezi ambayo ina represent kampuni nyingine, yani anatangaza kampuni nyingine, kwa hiyo inakuwa kidogo haijakaa sawa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Samir Platnumz amesema kwamba bwana, tushawajua nyie ndio mnaosambaza message za tuma kwa namba hii. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani ulishawahi kuona anaitangaza Wasafi Bet kwenye akaunti yake? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wezi nyie, hakuna cha kujua hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unalazimisha mtu awe unalazimisha huyu anaitwa Mr. Side Best amekuja amecomment hivyo kwamba unalazimisha mtu awe mkubwa. Kila kitu kina terms and conditions zake. Una uhakika gani kwamba Mondi hajazingatia hayo unayoyasema? Punguzeni ujuaji. Hakuna influencer anaweza kumfundisha Chibu namna ya kufanya jambo kwenye big deals. Hamna anayemzidi uzoefu kwenye upande huo. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa Diamond mpaka amevaa hivyo kwa sababu kuna kitu amepewa, atakuwa ameshalipwa kukompensate hayo yote. Fala wewe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe una mawazo sana kuliko Simba au vipi? Anaitwa Daniel Chela. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, akili huna mbwa wewe, achana na mwamba. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Mondi alishasema kwamba haelewi lolote kuhusiana na mpira, yeye analipwa kama msanii, alafu kuvaa jezi ni yeye. Wasafi Bet nayo pia ina uongozi wake, yeye yupo kama msanii na ndio maana hata siku moja hajawahi kuposti mambo ya betting kwenye akaunti yake. Umeelewa situation hiyo? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza dhidi ya situation ya Yanga na Diamond. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.